Assalamu alaikum, hello everyone. Na leo tutaangalia jinsi ya kuandaa ama kupika chicken kabsa. Nitaanza kwa kuroweka mchele wa basmati nusu kilo, ama unaweza kutumia kiasi ambacho utataka. Na hizi ni spices ambazo nimetumia kufanya mchanganyiko wangu wa spice ya kupikia wali wetu wa leo. Nitaziweka ingredient zote kwenye description box. Guys, you don't want to skip any of these ingredients kwa sababu hutaki wali wako utaste kama wali mwingine. Ili kupata taste yenyewe na taste nzuri zaidi, please tumia ingredients zote. Unaweza kupunguza kiasi, lakini kama upo na ingredients zote ni vizuri zaidi. Spice ya mwisho ambayo nimetumia ni kungu manga, unaweza kuskip hiyo kama hutaki. Chukua kuku wako mkoshe vizuri, mweke alama ya kumkatakata, weka kitunguu saumu, kitunguu maji, chumvi pamoja na spices ambazo ulizisaga. Kwenye sufuria weka mafuta ya kupikia, kaanga kitunguu maji ambacho umekikata kidogo kidogo, karoti ambazo umezipara zipike kwa muda wa dakika 1 ama 2, na weka nyanya ama tomato ulioipara na kibati, weka chumvi kiasi, pika kwa dakika nyingine 2 na weka kiasi cha mchanganyiko wa spices. Nimeweka vijiko 2 vikubwa, ndimu kavu nyeusi pamoja na tomato puree vijiko 2 vikubwa. Pika kwa muda wa dakika nyingine 1 ama 2, weka maji kiasi ya vikombe 2 pamoja na kuku ambaye ulimroweka na spices. Funika na pika kwa muda wa dakika 5 mpaka 7. Mtoe kuku na umweke kwenye tray, mchome na oven mpaka uive. Weka mchanganyiko wako wa matunda makavu pamoja na mchele na ongeza maji ama supu kama uko nayo. Pika wali wako mpaka uive na unaweza kupambia vile ambavyo utapenda. Na kama wali wako umeshawiva na kuku wako ameshawiva kwenye oven na unataka kumfanya awe na rangi nzuri zaidi ama awe crisp on top, unaweza kumkaanga kidogo, lakini si lazima. Na pembeni kwenye tray ambayo nilibake kuku kulikuwa na sosi ambayo imebaki, nitaipika ili iwe nzito na serve wali wako kwenye chombo na tayari kwa kula. Nitaweka ingredients zote kwenye description box na I hope umependa na utafanya hii video. Please let me know if you try my recipe and thank you so much for watching and see you on the next video. Thank you. Bye.